Hi guys, leo tunapika keki simple tu ambayo inagharimu shilingi 5,000. Kwanza kabisa naanza kukoroga sukari na Blue Band kwa pamoja mpaka vikorogeke vizuri kabisa kwa kutumia hiyo mashine yangu. Hapo nimeshakoroga sukari na Blue Band mpaka imekuwa rangi hiyo nyeupe. Hakikisha unapiga sana mpaka rangi ibadilike iwe nyeupe. Ni sukari na Blue Band tu ndio nimepiga mpaka imekuwa hiyo rangi nyeupe. Baadaye nitafuatisha kuweka mayai yote matano, nitaweka moja baada ya jingine. Hapa nishaweka mayai yangu yote matano. Kwa hiyo kinachofuata ni unga na baking powder na flavor hiyo ambayo nilionayo hapo. Hapa nimeshatia vitu vyote, nimetia unga na kila kitu. Kwa hiyo nimeweka kwenye baking tin, iko tayari ya kwenda kubake ili tuweze kupata keki yetu nzuri kabisa. Jamani, keki yetu imeiva, cheki rangi yake, rangi yake ni nzuri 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 sana. Kwanza kabisa jamani, ili uweze kupata keki rangi hii inabidi moto wa juu ambao uko juu inabidi ucontrol mdogo sana. Okay, hapo ninakata keki yangu kama unavyoiona keki imependeza na rangi nzuri golden brown fulani hivi, yani see. Tamu sana, tamu sana. Keki ni laini ndani na imechambuka, imechambuka, imechambuka tena. Jamani, keki ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Na mahitaji yake jamani si zaidi ya shilingi 5,000, si zaidi ya shilingi 5,000. Keki kama hiyo unajipatia, unajitengenezea mwenyewe nyumbani kwa vifaa vyako simple tu, hauwezi, hamna haja ya kutumia gharama nyingi. Cheki keki kinavyochambuka jamani, vizuri sana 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 sana. Natamani hata mngeionja hii keki ni tamu. Cheki inavyochambuka na rangi yake. Jamani, msahau kusubscribe na wapenda sana.